Kutoka Talent Online TV, tukiwa ni miongoni mwa chaneli ambazo tunarusha habari za michezo na burudani, tumepokea kwa masikitiko makubwa ya msiba ama kifo cha moja kati ya beki wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya PSG Jean Pierre Adams ambaye amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 73 baada ya kukaa koma kwa muda wa miaka 39. Bwana, hizi ni taarifa ambazo kama umekuwa unafuatilia michezo zimekuwa zina trend sana siku ya leo, lakini pia tunaweza tukasema siku ya jana kutokana na kile ambacho kilikuwa kinamsumbua sana na msiba hadi unafika, mauti yanamfika. Sasa japo kwa ufupi tunaomba tukusogezee historia ya mchezaji huyo. Ni kwamba beki wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya PSG Jean Pierre Adams amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 73 baada ya kukaa koma kwa muda wa miaka 39. Adam ambaye ni mzaliwa wa Senegal akichezea timu ya taifa ya Ufaransa mechi 22 amekaa kwenye koma kuanzia Machi mwaka 1982 akiwa na umri wa miaka 34, lakini hii ni baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti. Adams hakuweza kuamka baada ya kufanyiwa upasuaji huko kufuatia makosa ya madaktari huko Lyon katika kumpiga dawa ya kumpotezea fahamu ili asisikie maumivu. R.I.P Legend Jean Adams. Lakini wengi wanaweza wakajiuliza kwamba huyu Adams vipi, historia yake, alichezea timu gani, licha kwamba tushaambiwa amechezea PSG, vitu kama hivyo. Naam, japo kwa ufupi hebu tuangalie. Ni kwamba Jean Pierre Adams amezaliwa Machi mnamo mwaka 1948, Machi 10. Septemba 6 aliweza kupoteza maisha ndo hivi leo kama taarifa ambazo tumekusogezea ama kama ulivyosikia hapo awali. Lakini wanasema was a French professional footballer who played as a central back for clubs including Nimes and Nice. Au sio kwamba aliweza kucheza Nimes na Nice. Lakini pia tarehe kuzaliwa ni kama hivyo, Machi 10 mwaka 1948. Sehemu aliozaliwa ni Dakar, French West Africa. Date of birth ni Septemba 6 mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 73. Place of death ni Nimes, France. Lakini height, urefu wake huo ni futi 5 hadi 10, kitu kama hicho. Nafasi yake alikuwa anacheza ni central back, beki wa kati, au sio? Lakini pia youth career US Sepoi, CD Bellegarde, USM Montagis, au sio? Haya, sawa. Lakini pia mwaka 1967 hadi mwaka 1970 amechezea Entente BFN. Mwaka 1970 hadi 73 Nimes akiwa amecheza michezo 84 na kufunga mabao 8. Lakini mwaka 1973 hadi mwaka 1977 akachezea Nice akiwa amecheza michezo 126 akifunga mabao 15. Lakini mwaka 1977 hadi 79 akachezea Paris Saint-Germain akiwa amecheza michezo 41 na kufunga bao moja. Mwaka 1979 hadi 80 akachezea Mulhouse akiwa amecheza michezo 11 na bao moja. Lakini mwaka 1980 hadi mwaka 1981 akachezea Chalon akiwa amecheza michezo 23 na kufunga bao moja. Toto, kwa hiyo tukiangalia ameweza kucheza michezo 285 na kufanikiwa kufunga magoli 26 na zaidi kidogo, au sio? Lakini kuanzia wanasema from March mwaka 1982 until his death in 2021 he was in a coma as a result of mistakes made during a hospital operation. Ni kile ambacho nimekuelezea kwamba wanasema kwamba from March mwaka 1982 until mpaka kile pale kifo mauti unamkuta, alikuwa anasema he was in a coma, alikuwa katika coma as a result of mistake, katika yale makosa aliyofanywa pale hospitali katika ile hatua ya kufanyiwa operation. Bwana, mimi naweza nikasema huyo ndo anaitwa Jean Pierre Adams, R.I.P. Bwana, pumzika kwa amani, kwa sababu hii ni safari ya sisi wote. Mungu ndiye anajua hatima yetu. Mimi niseme sina la ziada, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwaheri.